这最寒伊阁有啊，咱台湾到10。
最高水温可以达，正常最高水温可以达30摄氏度
正常的。
30摄氏度。
水温啊。
This kind of abalone can survive in the waters with a temperature of 30 degrees Celsius.
啊，全部 是 海水。
它这一种青鲍，它是从93年后以呼吸孔开口6到9个。
As you can see, the shells of the abalones are smooth, and it has the respiratory holes, maybe ranging from 6 to 9.
4天要对鲍鱼池进行轮洗。
Every 4 days, we have to clean this
它清洗的目的就是要把这些残饵，或者说像我们刚才有看到一。
fresh live
那精子跟卵子交配后，我们给它是倾洒在池子，它是底下是用泡沫膜，它是加的石头加上泡沫膜，不是，应该是。
它盐分来描细。
To lay them in the seawater for their growth later. Breeding indoor, then farming, growing in the seawater.
Right. Then growth in the seawater.
对呀，养成要在海里面，它成本会
Yes.
它
轻，面积又要大啊，就这 么样。
Because they will have the natural life in the seawater.
我看了，昨天有听到介绍，我们 看它整个海。
Yeah, we already have learned some knowledge about.
那我们告诉他们原先的生活条件就是正常研究那些。
Ni grupu la analysis na
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein aliwasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Zanzibar na kupokelewa na viongozi mbalimbali wa chama na serikali na hatimaye kuzungumza na waandishi wa habari na kuelezea mafanikio ya ziara yake.
Asante sana. La kwanza hili la shirika la uvuvi. Hatima ya swala la uvuvi Zanzibar ni kubwa sana. Tuna mpango mkubwa wa uvuvi katika utekelezaji wa kazi zetu serikali. Ndio maana nikaanzisha Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kabla haikuwepo wizara hii. Uvuvi ulikuwa ni sehemu ya Wizara ya Kilimo. Sasa tumeandaa wizara maalum, mifugo na uvuvi. Wengine wanatufanya wanatutania, wanasema wizara ya vitoweo. Mifugo na uvuvi. Kwa hivyo uvuvi una nafasi kubwa sana katika ujenzi wa Zanzibar. Sisi tumezungukwa na bahari. Hatuna sababu tuendelee kuwa maskini ikiwa tutatumia vizuri sana bahari yetu. Lakini kama mjuavyo, uwezo wetu mdogo katika kutafuta nyenzo za kuimarisha uvuvi wa kisasa. Huvui kwa mshipi na ndoana. Wala huvui kwa jarife tena siku hizi. Utakawia kwenda hatua kubwa mbele. Unavua uvuvi wa kisasa.
Kutumia utaalamu, kutumia vifaa na boti za kisasa za kuvulia. Kwa hivyo na uwezo wa serikali katika mtazamo huu si mkubwa sana. Kwa lazima tupate wawekezaji walioko tayari kuja kuwekeza, lakini sisi wenyewe serikali tujiandae basi katika mambo ya msingi ya kuimarisha uvuvi. Ndio tuna sera ile ya uvuvi tumeandaa mwaka jana, ndio inatuongoza, lakini vile vile tumetangaza azma yetu ya kufanya mapinduzi ya uvuvi.